Jeshi la Polisi mkoani Shinyanga tunamshikilia mtuhumiwa Shija Abdallah mwenye umri wa miaka 28, mkulima Mzaramo na mkazi wa mtaa wa Kambarage kwa kosa la shambulio la kudhuru mwili baada ya kumfinya kwa kutumia pliers mwanaye wa kiume, jina limehifadhiwa, mwenye umri wa miaka 8, mwanafunzi wa darasa la tatu shule ya msingi Kambarage, na mwanaye huyo alifinywa sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia maumivu makali, ambapo tarehe 15 mwezi wa kwanza 2021 majira ya saa 8 kamili mchana huko mtaa wa Banduka kata ya Ndala manispaa na mkoa wa Shinyanga, bibi wa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 70 Mnyaturu mkazi wa mtaa wa Banduka alibaini mtoto huyo kufanyiwa vitendo vya ukatili huo na baba yake mzazi huyo kwa kufinywa kwa kutumia pliers sehemu mbalimbali za mwili wake, na chanzo kikiwa ni kumwadhibu mtoto huyo kwa sababu hajui kusoma wala kuandika na pia mahudhurio shuleni ni hafifu. Madhula amepatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga na hali yake inaendelea vizuri. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga, hususan walezi na wazazi, kuacha tabia ya kuwafanyia ukatili watoto wao wa namna hiyo, na badala yake watumie njia sahihi ya kuadhibu watoto pindi wakoseapo. Na Jeshi la Polisi mkoani Shinyanga hatutamvumilia mzazi au mlezi yeyote atakayebainika kufanya vitendo vyovyote vya ukatili dhidi ya watoto, na tutaendelea kuchukua hatua za kisheria. Niwatake wananchi wa mkoa wa Shinyanga kuendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kutokomeza uhalifu mkoani kwetu na pia kukomesha vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watoto.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Majina yangu naitwa Alhaj Sheikh Fakhruddin Mustafa Khalidi Siddiq. Katoro Islamic Seminary ni shule ya Kiislamu ya bweni na kwa uchache sana watu wa kutwa wanapatikana. Shule hii imesajiliwa tangu mwaka 2004, lakini imeanza kutoa elimu tangu mwaka 2003 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Iko chini ya usimamizi wa taasisi ya Madrasati Al-Falahi Al-Islamia Katoro. Kwa hiyo kwa upande wa taaluma kwa kweli tunafanya vizuri. Tuna walimu safi na wenye sifa na wenye uwezo wa kufundisha.
Knowledge